Siwezi kutumwa, mimi ninajitambua mtu ambaye nina elimu yangu, siwezi kununulika kirahisi rahisi. Niliweza kukaa miaka zaidi ya 15 kusoma. Leo hawezi kutokea mtu mmoja aninunue. Utanunua kwa gharama gani? Watu wanunuliwa ni hawa ambao hawajaelimika, low learners ndio watanunua, lakini mimi siwezi kununua. Nafanya kitu ninachokiona hiki niko sahihi. Kuna upande wa Simba siwezi kukaa kimya. Nafurahi na Simba, naumia na Simba. Hata viongozi wenyewe hajui kama mimi nina press, labda wamepita kwenye ukurasa wangu. Ninachokifanya hiki nafanya kwa sababu ya Simba. Simba inapoumia tunaumia wote, tunapofurahi tunafurahi wote. Kwa hiyo siwezi kuona mtu mmoja anajitokeza anaharibu tu brandi na uwekezaji, kuukebea uwekezaji wa Simba kwa sababu ya husda, roho mbaya, amepewa sumu tu pembeni huko, anajitokeza anasema mimi nataka nihujumu, nidhalilishe Simba. Hatuwezi kukuacha. Simba ni ya wote, Simba sio ya kwako. Hujazaliwa na Simba. Kujimwambafai kusema mimi ndio nimeipandisha Simba, walimu ndio wanaipandisha Simba kuwa kubwa. Kila ukimwona kwenye content zake, mimi nimejitahidi sana kuwashawishi watu kuja mpirani. No, digital imebadilisha mazingira ya maisha sasa hivi. Digital platform imebadilisha maisha ya mpira. Kila mtu amekuwa anafuatilia mpira. Zamani watu walikuwa sio wafuasi wa mpira kwa sababu digital platform zilikuwa hazipo. Ilikuwa lazima uende ukasikize redio au uende kwenye TV ndio upate habari za mpira. Sasa hivi maisha, mfumo wa digital platform umerahisisha, hata asiyopenda mpira atapenda mpira kwa sababu yupo kwenye kizazi cha digital. Ukicross unaenda. Wengine wasanii wakubwa wanajitoa ufahamu, oh, mimi bila wewe nisingeweza kushabikia mpira. No. Watu mnatakiwa muwe real. Ushawishi wa mpira umeongezeka kutokana na digital platform. Leo hata leo nani asemjua nani yule msemaji wa nani? Masau Bwire. Nani asemjua Masau Bwire? Kila mtu anamjua. Kila mtu anajua timu yake anavyo JKT sijui nini anaizungumzia. Kila mtu anaijua. Kwa sababu gani? Ni digital platform imechukua nafasi. Digital platform chochote kinaweza kuwa kikubwa kwenye maisha ya kizazi cha sasa kwa sababu maisha yamesharahisishwa. Kwa hiyo asiseme yeye ushawishi wake ndio umesababisha watu twende uwanjani. Watu wanakwenda uwanjani kutokana na maisha ya digital, kijiji, kila kitu unakipata kwenye kiganja chako. Kwa hiyo ukicross mpira, ukienda huku mpira, ukienda mpira, kwa nini usiende? Asidanganye umma kusema mimi ndo nimesaidia ushawishi, watu wengi walikuwa hawapendi mpira, mimi nimewabadilisha kupenda mpira. La hasha. Digital platform ndio imebadilisha watu mindset, watu wengi wanaoishi sasa hivi. Digital platform imewafanya watu wasiopenda mpira wapende mpira. Digital platform imewafanya wanawake kupenda mpira kwa sababu zamani walikuwa hawapendi mpira, lakini maisha ya kidigitali yamewafanya nao wapende mpira, lakini sio yeye. Kwa hiyo na mimi leo naweza nikasimama nikasema Mwijaku mimi nimewashawishi watu wamekuwa wasemaji, sasa hivi kila mtu ni msemaji. Nitakuwa mpumbavu. Niseme mimi nimesaidia Instagram, kila mtu sasa hivi kila mtu amekuwa msemaji, kila mtu kija mic anaongea. Nitakuwa mpumbavu. Nitakuwa mpumbavu wa hali ya juu. Eti nijisifie mimi ndio nimehamasisha kila mtu sasa hivi amekuwa mpumbavu. Niwaseme kina Aristote, kina Baba Levo, sio kina niwaseme, nitakuwa mpumbavu. Ni digital platform ndio imewafanya nao waone fursa. Wameziona fursa wakasema no, sasa hivi kwenye kizazi kipya hakuna content, natakiwa nitoe content. Ndio wamefanikiwa content. Kwa hiyo digital platform ndio imefanya kila mtu apende mpira. Hakuna mtu mwingine alofanya mpira upendwe. Mpira ulianza kupendwa kizazi hicho cha vibibi vyetu na babu zetu huko. Watu walikuwa wanapenda mpira na ndio mchezo wa kwanza unaongoza na watu wengi duniani. Kwa hiyo afute kauli yako kudanganya kwa yeye ameshawishi watu. Hakushawishi watu. Mfumo wa kidigitali ndio umeshawishi watu kupenda soka. Kuna mwenye swali kuhusu mazuri ya Haji? Watoto waliopita Simba wamefanya mazuri. Watoto waliopita Simba kuanzia uongozi wa Ismail Aden Rage alifanya mazuri ndani ya Simba, akaja akatoka akaenda Fati, akaenda wapi? Wamefanya mazuri mengi. Hakuna mtu ambaye ameingia kwenye Simba akufanya mazuri yake. Lakini tutasifia mazuri yako endapo na wewe utatuzungumzia vizuri. Unapotoka unazungumzia mazuri juu ya timu na sisi kama tuyaenzi mazuri yako. Lakini mimi hapa kwa press yake ya jana, mazuri yote aliyofanya Haji Manara ndani ya Simba ni alikuwa ni ya kinafiki. Alikuwa anafanya mazuri kwa sababu apate pesa. Ameonyesha kwenye maisha yake yeye pesa mbele kuliko kichochote, kuliko utu. Kwa sababu kama alikuwa anajua kuna mazuri amefanya Simba, angeacha sisi tuyazungumzie wakati barua ya kutokuwa Simba yeye ilipotoka, sisi ndio tungesifia mazuri yake. Lakini sio jana kuja kuzungumza sisi tuzungumze mazuri yake. Mbona kuna mabaya yake mengine hajasema? Mbona asemi yeye alivyoenda kumkaba Mo ofisini kwake? Kisa tu Mo alimwambia jitahidi kuonyesha upendo na wafanyakazi wenzio, usijione mkubwa kwa wafanyakazi wenzio. Alimkunja Mo ofisini kwake. Mo kwa hekima yake alitumia utu na hekima kumwambia tu askari mwachie atoke. Je, Mo angeamua kuchukua maamuzi kumkunja mtu ofisini kwake, unajua kesi yake ni ipi?
Wanajua kesi yake. Kwa nini Mo hasemi mabaya yake? Ameamua kunyamaza kimya. Kwa sababu gani? Anajua kila binadamu ana mapungufu yake. Na yeye ilipaswa ajue watu wanaofanya nao kazi, kuna watu, kila binadamu ana mapungufu yake. Barbara ana mapungufu yake, Mo ana mapungufu yake, yeye mwenyewe ana mapungufu yake. Yeye mwenyewe ana mapungufu yake, lakini watu waliamua kumvumilia kuishi naye kwa sababu ni ubinadamu. Lakini leo yeye anatoa mapungufu ya Barbara kama fimbo ya kumchapia. Kuna binadamu hana mapungufu hapa? Nani alikamilika? Ni Allah peke yake Azza wa Jalla ndo kakamilika. Mungu peke yake ndo amekamilika. Wengine wote tuna mapungufu. Kwa sababu gani tuna mapungufu? Sisi hatujafikia kwenye milki ya Mungu. Uwezo wetu haujafikia uwezo wa Mungu. Kwa hiyo yeye mwenyewe ana mapungufu, lakini walimvumilia. Na Barbara na Mo na watu wengine viongozi wa Simba pia wana mapungufu yao. Unatakiwa uheshimu mapungufu ya mtu, ujue ni binadamu mwenzio. Nakwambia tukiona mtu anashindwa kuheshimu mapungufu ya mtu unayefanya naye kazi, hata ndani ya nyumba yake atakuwa anashindwa kuicontrol vizuri. Hata ndani ya nyumba yake anashindwa kuicontrol vizuri kwa sababu anaonekana kabisa hajui kuwa na uvumilivu katika maisha. Kwa hiyo nimwambie tu, nimwambie kwanza, anatakiwa ajue mazuri yake hatuwezi kuyanadi kwa sababu yeye hakuna zuri alilongelea Simba. Anakebei uwekezaji wa bilioni 21, yeye mwenyewe alikuwa anapiga kelele kuhusu uwekezaji. Leo anaukebei hela ya kukopa, sawa. Umeshawahi kumuona wapi tajiri ya kopi? Atafute mabilionea wote jamani, afungue hata kwenye mitandao ya kijamii, aangalie matajiri wote. Hakuna tajiri anatoa hela mfukoni hata siku moja. Kila tajiri anakopa kutokana na endorsement alizozifanya. Anaonekana jinsi yake upeo wake ni mdogo. Leo unamdhihaki mtu kukopa, wewe unaenda kumcheka mtu kukopa, utakuwa stupid, hutaki maendeleo. Huwezi kuendelea, huwezi kufanikiwa bila kukopa. Kila mtu alofanikiwa alikopa. Matajiri wanakopa. Hakuna mtu anatoa pesa yake mfukoni anaweka sehemu. Unaenda kukopa kutokana na endorsement ulizozifanya, unafanikiwa. Kwa hiyo Mo kukopa, he is right. Ni mfanyabiashara ule. Na naomba nimwambie kuhusu Mo, oh, jezi imejazwa matangazo. Of course. Sasa unataka Mo aike wapi matangazo yake? Unataka Mo aike wapi matangazo yake? Ametia hela yake pale, kwa nini asiweke matangazo yake? He is right. Na tunapenda product zake, ndio maana zipo ndani ya jezi. Alafu vitu vingine waandishi pia na nyinyi mjihoji. Yaani lazima mhoji mtu uwezo wa mtu wa kufikiri. We Haji yuko Simba, anafanya kazi Simba. Ameajiriwa Simba kwa mshahara wa 700,000 na ameukubali, umekaa miaka 6. Maana yake mshahara ulikuwa unamsaidia. Wewe unaendaje kufanya kazi na competitors wa kampuni yako? Inakuingia akilini? Mo ambaye anakusponsor, amewekeza pesa zake, mnalipwa posho, mnakula na walipeni hizo 700,000 ndani ya timu. Leo unakwenda kufanya kazi na competitors wake. Tajiri gani, mwekezaji gani atakubali? Kwanza ethics uzijui. Hata ule mkataba wa kule aliosaini, watu wenyewe pia wa kule waliompa mkataba wana makosa. Wamemuingiza choo cha kike, wana makosa. Huwezi kufanya kazi na competitors. Unajua kabisa huyu yupo kwa competitors wangu, unaendelea kufanya naye kazi. Mnaonekana pia hamjitambui nyinyi. Mnampaje mtu mkataba mnajua anafanya kwenye kazi taasisi ambao nyinyi kuna element mule za competitors katika product zenu, mna ushindani nao. Mnampaje mkataba? Naye mwenyewe anasaini vipi mkataba wakati anajua yeye atavaa jezi ya Simba ambayo ina chapa ya Mo Energy? Atavaa jezi ya Simba ina chapa ya sabuni. Atavaa jezi ya Simba ina chapa ya maji safi. Utavaaje hizo product wakati wewe tayari unaenda kufanya kazi na product kama hiyo? Alafu anakaa analalamika, oh, mimi nikipost kuhusu maji, Mo anakuja na comment, oh, kuhusu maji safi. Anakukumbusha wajibu wako. Alichokuwa anafanya pale ana comment, anakusaidia wewe, anakukumbusha wajibu wako. Wewe uko Simba. Hii Simba imekuwa endorsed na product hizi. Hizo unazozifanya, huyo ni competitors wangu, huwezi kumweka tena hapa na kulipa 700,000 yangu wewe. Unavaa jezi ya Simba ambayo tunakupa sisi, ina chapa ya Mo Energy, alafu kesho kwenye ukurasa wako unaweka Mo Energy. Nani asijua wafuasi wa Mo wa Haji Manara wametokana na Simba fans? Nani asijua? Nani asijua? Kila mtu anajua wafuasi wake wametokana na Simba. Asitaki tuongee mambo ambayo tunayajua mengi ndani ya Simba waliyofanya machafu. Tutaongea vitu vingi sana vichafu wamefanya ndani ya Simba. Na management ilikuwa inachukia. Sisi tunaviona wanachukia lakini wanashindwa kwa sababu wanamstiri. Na binadamu tumeumbwa kustiriana. Wamemstiri miaka 6, leo wanashindwa kuwastiri watu, wanakuja kuwavua nguo. Wewe kumdhihaki Barbara, wewe mara kufanyia mkubwa. Unamdhihaki Mo, wewe mara kufanyia mkubwa. Kuwekeza Simba tu ni wema mkubwa sana, maana alipata ajira. Alikuwa akionekana kokote anaonekana huyu ni msemaji wa Simba. Hiyo tayari ni endorsement amepata. Unashindwa kuheshimu brandi. Alikosea na anatakiwa aombe radhi mashabiki, aombe radhi viongozi wa Simba. Mimi kama kiongozi natakiwa niombe, kama mshabiki wa Simba kindakindaki, aniombe radhi.
Amekosea sana kuchanganya brandi. Amekosea sana kuchanganya brandi. Kuna mtu mwingine ana hela, ana maisha mazuri, kila kitu anachokitaka. Ni muombe tu apuuzie maneno yake. Sisi mashabiki wa Simba tunampenda sana na tunamhitaji sana kwa mafanikio ya Simba. Ni muombe Mo. Mimi na Mo tunaheshimiana vizuri. Hatujawahi kuvunjana heshima hata siku moja. Na kuomba Mo, futa kauli yako. Kama kweli umetoa kauli, futa. Tunakuhitaji sana Simba. Uwekezaji wako tunajua faida unazozifanya ndani ya Simba. Sio tu ndani ya Simba, hata nje ya Simba. Ndugu zetu wamepata ajira kwenye viwanda vyako. Ndugu zetu wanapata ajira kuuza jezi. Ndugu zetu wanapata ajira katika uwekezaji wake ndani ya Simba. Kwa hiyo ni muombe tu. Rumors zinazotokea, kama kweli Mo anataka kufanya kitu, tunamuomba asifanye. Sisi tupo, tutampigania mpaka tunaingia kaburini. Yeye asiinue kinywa chake wala asihangaike. Sisi tuko, tutapambana na Simba yetu. Simba ni ya wote. Mwanachama yote ana haki na Simba. Faa sana. Elimu ukisoma inakusaidia. Simba mpira umekuja kuwa mkubwa kutokana na digital platform. Diamond anadanganya tu. Digital platform ndio imeleta hamasa ya mpira. Digital platform ndio imeleta hamasa ya mpira. Asiseme kuwa digital nini Haji ndio kamsababisha yeye apende mpira, hapana. Basi atakuwa naye mwenyewe ajitambui. Digital platform ndio imesababisha watu wapende mpira, na mpira umezidi kuwa mchezo ambao unavutiwa sana kwa sababu ya maendeleo ya digital platform. Sio mtu mmoja. Sio mtu mmoja. Sio mtu mmoja. Wachezaji, angalia wachezaji wa mpira wanavyokuwa mastaa. Kina John Bocco, kina Mohamed Hussein Tshabalala, kwa sababu ya digital platform. Baada ya mpira tunakaa na magoli kwenye mitandao, tunayatazama, utashawishika, utavutiwa, utaingia. Eti useme nimevutiwa na Haji Manara. Oh my God boy. Vitu vingine tu to behave. Lazima tujitambue. Lazima tujue ulimwengu umehama, umehamisha kila kitu. Ndio maana kila mtu sasa hivi anapenda kitu fulani kwa sababu ya digital platform. Acha kuwa mnafiki. Ni mnafiki huyo ambaye amevunjika moyo na ile press ya jana. Hakuna hata mmoja. Mashabiki wa Simba wanamuona kama ni mtu ambaye anaropoka tu. Haji ni mtu ambaye kaomba press, kaomba kipaza, akiaropoke aongee aishe. Basi. Lakini sikufiche, usifikiri katika management. Kwa sababu kama management au bodi ya Simba itadili na kila mtu, watakuwa wenyewe hawana akili. Kwa sababu mara ngapi Simba inafungwa pale watu wanaongea vibaya hapa? Au umeonaje zile interview? Hatumtaki fulani, hatumtaki fulani. Umeshaona bodi au management ya timu au CEO au mnani anamjibu mtu? Sasa hivi yeye ni sawa sawa na wale watu ambao walikuwa wanaojua baada ya mechi, wanaojua wanaongea, ni yeye hana tofauti, Haji hana tofauti na wale watu sasa hivi. Kwa hiyo yeye ni kama shabiki tu, ametoa maoni yake, ameongea yeshe, lakini hakuna mtu ambaye atasumbuka sasa hivi akisema oh, nianze kujibu hoja. Sisi hapa ni mashabiki wenzie ndio tutazijibu. Hapa tunajibizana mashabiki kwa mashabiki. Management ina kazi kubwa sana sasa hivi ya usajili, ina kazi kubwa ya kuandaa Simba Day, ina kazi kubwa ya kuandaa Simba Super Cup, ina kazi kubwa ya kuhakikisha Simba inakwenda kempu nchi gani, ina kazi kubwa sana za kutangaza jezi chini ya usimamizi wa Vunja Bei, ina kazi kubwa ya kuhakikisha tu inatoa hamasa katika mashindano yanayokuja sasa hivi ya klabu bingwa kuweza kufika mbali, ina kazi kubwa ya kuandaa kuchukua ligi kuu, ina kazi kubwa ya kuchukua FA, ina kazi kubwa ya ngao ya hisani, ina kazi kubwa ya mashindano ya Mapinduzi ya Zanzibar. Hivi kazi zote hizo wakae wadili na mtu mmoja ambaye hata diploma hana, hata certificate hana, stakabadhi hana. Kweli unaweza kujibizana naye? Ni sawa sawa kama unaniruhusu mimi hapa nijibizane na watu ambao hawana hata stakabadhi. Nitakuwa najikosea heshima. Yaani nitachukua nyundo kuwa sisimizi. You don't need that. Mwacha aongee, mambo yaende. Atafute biashara afanye. Atafute biashara afanye, aendeshe familia yake. Kwa sababu Simba ilikuwa inambeba. Hakuna timu yote itakayoenda sasa hivi akaweza kushine. Simba alikuwa anatumia brand ya Simba kushine yeye. Niwaambie na hili wala nisipepese macho. Alikuwa anaitumia brand ya Simba kwa manufaa yake yeye kama yeye. Na ndio maana alikuwa kila akienda anainadi Simba, anawatukana Yanga, anawasema vijana Yanga ili aendelee kupata umaarufu. Na niwaambie msemaji ajaye wa Simba, kuitukana Yanga, kuwatukana waandishi wa habari, huwezi kuwa msemaji bora. Utani uwepo, lakini sio utani wa kuwadhihaki. Simba na Yanga zilikuwepo na walikuwepo watu wanasema walikuwa wanataniana kuheshimiana. Walikuwa hawadhihakiani. Yeye alichokuwa anafanya alikuwa analeta uhasama na chuki kwa Simba na Yanga. Utani upo, lakini watu wanatakiwa kuheshimiana. Kwa hiyo yeye akatafute biashara afanye, akienda kwenye timu yote hawezi kufanisi kwa sababu hizo timu hazina wafuasi. Simba zina wafuasi, na ndio maana alikuwa anatumia mgongo wa Simba kujinufaisha yeye kama yeye. Washabiki kindakindaki wa Simba, na nitaendelea kuisemea Simba mpaka naingia kaburini.
Mwijaku, wajibu mashabiki ambao wanasema wana chuki binafsi na Haji Manara.
Sina Sina chuki binafsi na Haji Manara, ni swahiba wangu mzuri. Na ukiangalia miss call hapa, miss call ya mwisho ni ya Haji ananipigia hii hapa. Haji huyu hapa ni swahiba wangu mzuri na tunaongea kwa simu vizuri. Sina chuki naye, ni mtu wangu wa Kigoma. Miss call ya mwisho kwa kunipigia siwezi kupokea kwa sababu niko kwenye press. Ni rafiki yangu, tunaongea vizuri, hatuna uhasama, ni ndugu yangu, tunatoka wote Kigoma. Siwezi kumchukia hata siku moja. Ila tu kwenye interest za Simba aiache. Nampenda swaiba wangu, Muislamu mwenzangu, mtu wa nyumbani, mtu wa Ahlul Bait, lakini kama kwenye kukosoa lazima nimkumbushe wajibu wake. Kwenye Simba anataka kutuharibia na sisi hatutompa hiyo nafasi. Atuachie Simba. Hofu wa Tanzania, mimi nina weledi mkubwa. Sasa hivi tasnia inahitaji ubunifu, creativity. Kwa kile ni kipindi na kilirushwa rasmi kwenye TV yao, na ukienda YouTube utakipata. Ni kipindi chote tuko vizuri, mimi siwezi kuvutana na waandishi wenzangu. Tuko vizuri tu. Kwa hiyo pia ilikuwa mpango kazi kuleta, kwa sababu narudia tena, digital platform inakutaka uwe mbunifu. Digital platform unataka uje na njia ya kushawishi watu waangalie. Leo natumia ushawishi wangu watu kuangalia press yangu. Ni digital platform. Lazima uje na kitu cha tofauti watu wakufuatilie. Kwa hiyo niwaondoe hofu ndugu zangu, ile ilikuwa ni teaser ya kipindi na kipindi kimerushwa jana, kipo vizuri tu. Hatuna mawasiliano na Motown, sina matatizo naye, niko naye vizuri tu.
Vipi kumhamasisha Harmonize kuhamia Simba na tunamuona ni Yanga?
Ubaya wa mpira kwanza, na umenikumbusha swala la Harmonize. Ubaya wa mpira huwezi ujue mpira ni kama dini. Kumtoa mtu sehemu moja kuja sehemu nyingine, ile ni uongo. Yaani ule ni uongo. Kama ule aliofanya Haji na Dulla Makabila ni utoto, na ambao ndio vitu Simba hatuvitaki vile sasa hivi sasa. Uwezi mimi mtu mkubwa na ndevu zangu unihamishe timu eti nitoke timu moja nje timu nyingine. Huu ni utoto. Na ndio maana nasema ndio ubunifu ambao hauna tija. Maana uwezo wao kufikiri umefikia pale. Wote wale ni failure ya form 4. Kwa hiyo walikuja na ile idea, ile ni ya kitoto kabisa. Yaani mimi leo na uwezo huu na umri wangu huu unitoe eti nihame timu nihamie Yanga na nifanye kabisa press. Huo ni utoto. Kitu kiingia kwenye damu kukitoa ni shida sana. Shida mno. Either ni bora nikae kimya tu nisifungamane na upande wote. Niwe nani align movement. Lakini kusema nimehama, hapana, siwezi kumshawishi Harmonize. Na niwape tu, umenikumbusha swala la Harmonize. Harmonize leo amenialika kwenye nyumba yake alionunua mpya Salasala. Leo nitakwenda, ataenda kunifanyia tour kwenda kuikagua nyumba, kuingia kuiangalia, na furniture alizoziweka. Ila nimpongeze, nichukue nafasi hii kwanza kumpongeza Harmonize, na nyinyi waambie waandishi wa habari, anzeni kumpongeza Harmonize. Ndio Mtanzania wa kwanza, msanii wa kwanza kununua nyumba kwa pesa yake kutoka mfukoni. Bilioni 1.5, gorofa kubwa iko Salasala. Tumpigie makofi na tumpongeze. Pigeni makofi. Kiukweli kwa hilo naomba nimpongeze sana.
Na nyumba iko Salasala.
Nyumba iko Salasala, nyumba ya gorofa moja, ni nyumba kubwa, ina swimming pool, na mimi pale siku hizi mtakuwa mnaniona pale naogelea. Kwa hiyo msianze kuniambia Mwijaku unaishi nyumba ya swimming pool, hapana. Nitakuwa naishi kwa Harmonize pale kwa sababu atakuwa jirani yangu, na mimi mwenyewe sasa hivi nitatoka Bahari Beach nitahamia kule, japo yeye jirani yangu, niwe napata nafasi ya kuogelea kwenye swimming pool lake, kwa sababu ana swimming pool kubwa, jumba kalinunua kwa pesa zake, mali yake, sio ya kupanga. Unajua nyumba ya kupanga unakuwa na uoga. Ukikalia kiti kiaba, ukikalia mbudu ukiharibu, ndugu yangu atakuja kufukuzwa, lakini pale hata nikalia mbudu ukiharibika, najua cha ndugu yangu. Tumpongeze sana. Na ujio wake wa video wiki hii amesema kwa sababu video yake inakuja wiki hii. Kwa hiyo wenye takataka zao zote wamalize kazi zao mapema. Ndugu yetu aachie video yenye kukidhi haja na vigezo. Kutana na kumbukumbu ya makombe, picha za wachezaji wa zamani, manguli, watu waliofanya vizuri. Basi katika kumbukumbu iwepo sanamu la Haji, la Mo. Na liwepo sanamu la Mo kwa sababu ndio Mtanzania wa kwanza kuwekeza kiasi kikubwa kwenye timu za ndani bila kuogopa. Kwa hiyo ndugu yangu amenikuja bwana Ukofi Product, akaja akamwambia ndugu yangu, hebu naomba tutoe kidogo. Na leo amenikabidhi 200,000, si ndio? Amenikabidhi 200,000, saizi nakwenda Mwenge, kwenda kwa vijana wenzetu, vijana wenzangu ambao wamewekeza kwa taifa hili katika uchongaji pale, watuchongee sanamu la Mo, twende tukalieke kwake. Lakini pia ameshauri pia lingine tumpeleke, tutachonga mawili.
Tutasonga mawili.
Lingine tutampelekea yeye mwenyewe Mo ofisini kwake kama mashabiki wa Simba. Na hii nahisi labda waite mashabiki wa Simba waungane na sisi. Waite.
Kabisa. Mashabiki wa Simba tuungane pamoja tuweze kufanikisha hili. Sisi tumejitolea, ndugu yangu Mwijaku hapa kutengeneza sanamu. Ila tumeona tutengeneze masanamu mawili.
Kabisa kabisa.
Sanamu moja litakuwa ndani kwa Mo, awe analiangalia tu ofisini kwake.
Kabisa. Ofisini kwake pale aliyeko.
Lengo tuwe kitu hichi, maneno maneno hayafai.
Kimoja. Kabisa.
Maneno maneno sio mazuri katika timu. Tuungane tuwe kitu kimoja, tuwasapoti viongozi wetu, tusonge mbele.
Mbele. Na niwakumbushe tu ndugu zanguni. Sio kama huyu amekuja hapa mseme ana hela sana, hapana.
Huu ni mwekezaji mdogo, lakini amevutiwa na uwekezaji wa Mo aliofanya. Kwa sababu yeye tayari saizi ana makampuni yake na product zake, lakini ameheshimu uwekezaji wa Mo kwa sababu Mo amempa chachu ya kufanya yeye kujiajiri mwenyewe. Mo kila siku anapiga kelele jiajirini wenyewe.
Kabisa. Kabisa.
Huyu amewekeza kwenye product zake za kofi na mwenyewe ameweka na anazitoa anaziachia.
Mimi nimewekeza.
Kwa hiyo amewekeza kwa sababu alishawishiwa na Mo kumuona anavyofanya, mara kaja na maji, mara kaja na sabuni, kaja naye akasema nacha.
Mo kawekeza sana, kuona sisi vijana wadogo tumeamua kuwekeza, tufuate mfano wake. Sasa akitokea mtu anakuja kumchafua, tunamwona mtu wa ajabu.
Kabisa. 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 Kwa hiyo tuheshimu uwekezaji wa mtu. Tuheshimu uwekezaji. Narudia tena, waandishi wa habari, nendeni mkanadi vitu vizuri Tanzania. Tumeelewana?